Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawakaribisheni tena nyote kwenye Nuru TV, TV yenu, TV ambayo inafundisha neno la kweli, TV ambayo iliundwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, si kwa utukufu wa mwanadamu, si kwa utukufu wa mtu yeyote yule, bali kwa utukufu wa Mungu Baba. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetuamsha salama, na neno hili ambalo tunaenda kupeperusha liingie ndani ya mioyo ya watu na kukibadilisha na kuokoa watu wengi, wale ambao walitayarishiwa ufalme wa Mungu waguswe, waponywe nafsi zao na miili yao, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Na tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 au 28. Njooni kwangu nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawaburudisha ninyi. Chukueni nira yangu na mujifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mwenye tabia pole na mnyenyekevu moyoni, nanyi mutapata burudisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mungu apewe sifa sana. Yesu Kristo Bwana wetu aliyetufia msalabani, alifilia ulimwengu wote, kila mtu ambaye anayekuwa kwa ulimwengu huu, Yesu alimfilia. Ni chaguo la kila mtu kuchagua yale ambayo Yesu aliyatayarisha kwake au kukataa, kwa sababu yale Yesu alitayarisha ni ili ulimwengu wote uokolewe. Lakini ikiwa wewe haukutaka kuokolewa, wewe ukakataa wokovu, basi haukutayarisha ufalme wa Mungu. Lakini yule ambaye alikubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wake, huyo basi hahukumiwi tena. Wale ambao wanahukumiwa ni wale ambao wamekataa kukubali Injili. Sasa tunaambiwa kwamba tuje kwa Yesu. Yesu anaita watu, anasema watu wote waje kwake wenye mizigo mizito. Haijalishi ni mzigo gani unaweza kuwa uko nao, rafiki yangu. Mizigo ni nyingi, na hii mizigo inahitaji Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anaweza tu kubadilisha maisha yako, rafiki yangu. Mahali pote unaweza kuwa uko, katika wizara mbalimbali za serikali, hata kama wewe ni rais, hiyo tu ni cheo ya ulimwengu huu. Hata kama wewe ni minister, mkuu wa majeshi, Sema amiri jeshi mkuu ama general, hata kama wewe ni major, captain na wengine wote, hata kama wewe ni governor, mkuu wa jimbo, hata kama wewe ni meya, mkuu wa mji, haijalishi cheo. Kama vile nilivyosema katika mahubiri yaliyopita kwamba hata kwa dini haijalishi cheo ndani ya dini, sote ni wana wa Mungu tuliomwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wetu. Haijalishi wewe ni nani ndani ya dini, bado wewe ni mwana mbele za Mungu. Vyote ambavyo tunaifanya hapa duniani vina mwisho na kuna wakati wake, vitapita, lakini neno lake litadumu milele. Ndio Yesu akasema kwamba njooni nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa Kiswahili ya sasa nasema nitawaburudisha, lakini kwa Kiswahili hiyo ya zamani ilikuwa nasema nitawapumzisha. Haijalishi ni mizigo gani. Mizigo ni nyingi sana kwa ulimwengu huu, ni nyingi, na hiyo mizigo inafungia watu wengi kuingia katika ufalme wa Baba. Na mizigo hii si nyingine, ni dhambi. Usifikiria kwamba ni mizigo ya mifuko ya unga ama mchele ama mizigo yoyote ile ambayo unabeba kwa kichwa ama kwa mgongo wako. Hapana. Hii mizigo ni mizigo ya dhambi. Na hii mizigo, kuna mizigo mingi sana. Kuna wale wanasema oh, kuna mzigo mdogo, mzigo mkubwa. Hapana. Kwa Mungu mizigo hii yote yako sawasawa, kwa sababu yote yanampeleka mtu kwenye ziwa la moto la Jehanamu. Wakati huo tunataka kusema juu ya mzigo huu, yeyote ambaye atasikiliza kuna mzigo bado iko nayo. Kama vile nilivyosema mimi, sote tunamhitaji Yesu Kristo atusaidie. Tunahitaji Roho Mtakatifu kuwa kiongozi wetu na kutuwezesha, kwa sababu si rahisi sana kushinda ulimwengu huu na mambo mengi na mambo ya ulimwengu huu. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufikiria wewe kweli umekuwa kwenye hali ya juu. Hapana, kuna mwenye yuko kwenye hali ya juu. Sote ni wana, na wana wanamhitaji Baba wakati wote, na ndio maana tunahitaji kujua mizigo hii, kwa sababu kuna mizigo ingine ambayo tunaweza sema Bwana, sisi tumekuwa kabisa watakatifu sana, mizigo hii hatuna nayo tena au nini. Lakini unaweza kuwa una mizigo ile, lakini kuna hii na ingine uko nayo, na hiyo pia inakupeleka kwenye hilo ziwa la moto. Ndugu yangu, ni wakati wa kujichunguza, ni wakati wa kuangalia. Kuna mizigo ya hao wadada ambao wanatoa mimba, mizigo ya kutoa mimba. Dada, kama wewe unatoa mimba na wewe ni mtu wa dini ama si mtu wa dini, huo mzigo unakupeleka kwenye ziwa la moto, hauingie mbinguni. Wakati tunatoa mimba, hauingie mbinguni. Ikiwa unatoa mimba, hauingie mbinguni, mzigo huu unakupeleka jehanamu. Kuna mizigo nyingi, hata mzigo ya kushtaki wengine. Ukimshtaki mtu kwa makosa ambayo kufanya, kwa kumsingizia, huo ni mzigo. Ni mzigo huo unapeleka mtu jehanamu. Na huo ni mzigo ambao unapeleka watu wengi jehanamu. Kuna sababu kuna watu wengi ambao wanashtaki wengine bila makosa. Kuna mizigo ya kusengenyana. Unamsengenya mtu, simuelezee yeye mwenyewe, siuende kama inahitaji umzungumuze naye ama Shauri ama kumhamakia. Zungumza na mtu huyo binafsi, usimpeleke peleke kwa watu wengine, usianze kumpeleka huku na huku. Tafadhali mizigo hiyo muiondoe, muondoe mizigo hiyo ndani ya roho zenu ili muweze kuingia katika ufalme wa Baba. Baba anataka watu ambao hawana mizigo ili waweze kutembea na yeye katika wakati wote ulimwenguni hapa, na wakati ulimwengu utakuwa hauko, waweze kufurahia ufalme wake wa mbinguni. Hao ndio watu Baba anataka. Kuna mizigo ya usherati. Usherati imekuwa ndio story ya ulimwengu huu. Usherati, watu wanafurahia sana usherati. Usherati ni kitu ambacho si kizuri mbele za Mungu. Haijalishi wewe ndugu yangu, mwenzangu mtumishi, ama mwenzangu mkuu wa jimbo, au mwenzangu mtumishi wa serikali, au mwenzangu mfanyabiashara, ndugu yangu, rafiki yangu, kila kitu mahali ulipo, dada, ndugu, watoto wadogo ama watoto wakubwa, tujua kwamba usherati hii inawapeleka watu katika ziwa la moto. Haijalishi cheo chako, haijalishi una kanisa kubwa na kiasi gani, haijalishi una ndogo, haijalishi wewe una heshima gani, usherati huu unapeleka watu kwenye ziwa la moto. Na hii ndio mizigo Yesu Kristo anaita watu waje kwake awapumzishe, kwa sababu mizigo hii ni mizigo ambayo inapeleka watu katika ziwa la moto. Yesu hataki watu kuingia katika ziwa la moto. Yesu anataka watu waje katika ufalme wa Baba yake, na hiyo mizigo hiyo itawapeleka watu wengi jehanamu. Tunahitaji kueleza watu sana, tuwaeleze watu sana kwenye Nuru TV. Nuru TV ni TV ambayo inaelezea watu kujua ukweli, na huu ukweli wakishaujua basi hawataingia tena katika ziwa la moto, sababu wakishajua ukweli na ukweli na wakiamini huu ukweli, ukweli ukiwafanya kuwa huru, basi ufalme wa Baba utakuwa ndani yao nao wataingia katika ufalme wa Baba. Na ndiyo kazi yetu sisi, ni kuzungumza na kusema. Sisi hatuko hapa kwa kuwahukumu watu, hapana, ni kuwaelezea watu kweli, ili watu waweze kujua yale ambayo anapeleka mtu kuzimuni, anapeleka moto katika moto wa jehanamu. Hiyo ndio inatuhusu sana sisi ambao tuko kwenye Nuru TV kwa wakati huu, ili tuweze kuamsha roho ambazo zinasinzia na roho ambazo zielekee katika njia ya kweli, ili zianze kurudi tena katika njia ya kweli, na zile ambazo haziko ndani nazo ziweze kuja ndani, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Baba. Tunaendelea na kuleta mizigo hii ambayo inapeleka watu katika ziwa la moto. Kuna mizigo nyingi ndugu zangu, kuna mizigo hata ya uongo. Watu wengi wanafikiria uongo ni kitu kidogo sana. Uongo, tukumbuke ya kwamba ndio ilimfanya Ibilisi kuwa shetani. Hiyo ndiyo ilimfanya shetani kuwa shetani. Shetani alikuwa si shetani. Ibilisi huu tunamjua ni uongo ndiyo ilimfanya kuwa shetani, na kusamehewa kwa sababu ya uongo. Tujue kwamba uongo huu ndio unampeleka mtu jehanamu. Haijalishi wewe ni mtu wa kiasi, wa cheo gani. Kama unasema uongo, basi huu ni mzigo Yesu anataka kulete kwake ili uweze kusamehewa na wewe uitwe mwana katika ufalme wa Baba. Basi tunaendelea kuleta mizigo, mizigo tu si hiyo hiyo ambayo anasema tu, mizigo ni mengi sana. Hata ukikataa neno la Mungu na kataa Injili, huo ni mzigo, na huo mzigo unakupeleka jehanamu kwa sababu ya kukataa Injili. Kwa sababu maandiko yanasema wale ambao hawakuamini wameisha kuhukumiwa. Huyo umesikia kwamba huo pia ni mzigo na unahitaji kushughulikiwa, na ule ambaye anaweza kushughulikia tu ni Yesu Kristo. Ndiye anaita watu kwa ajili ya hii mizigo ili aweze kuishughulikia, ili watu waweze kupumzishwa. Haleluya! Watu wanahitaji pia kuangalia kisirani, kukasirika, kutukanana. Hiyo ni mizigo. Kuna mizigo ya kutukanana, kuna mizigo ya kukasirika.
Mtu ambaye anakasirika kiasi hawezi kusikia anapumzika na hajalipisha kisasi. Hiyo kukasirika kama hiyo, kukasirika sana, mkasirikia hata ndugu yako, hiyo ni mzigo ambayo inakupeleka jehanamu. Ni mzigo ambayo Yesu anahitaji akupumzishe kama una mzigo huu. Na kwa ajili ya yote, ndugu yangu, usikuwe na roho ngumu. Tunakuhitaji katika ufalme wa Baba. Kila mtu ambaye anasikiliza hii anahitajika ndani ya ufalme wa Baba, sababu ukiwa ndani ya ufalme wa Baba basi hautakuwa tena na shida yote, sababu umeisha kusamehewa. Na kama umeisha kusamehewa, basi utakuwa umepumzishwa. Sababu ya haya ndiyo maana Yesu Kristo alisema kwamba anataka watu wenye mizigo mizito, watu ambao wana uchungu, uchungu kwa roho zao kila wakati, uchungu, uchungu. Huo ni mzigo. Yesu anahitaji huo mzigo wa uchungu upumzishwe. Huo mzigo wa uchungu utoke kwenye roho yako, uwe mwenye furaha. Watu ambao wanajaa na uchungu, wanajaa na uchungu ndani ya roho zao, wanahitaji wapumzishwe na Yesu Kristo katika hii siku ya leo. Uchungu nao unahitaji kushughulikiwa na Yesu Kristo. Unahitaji kushughulikiwa sababu kama una uchungu ndani ya roho yako, kuna vitu vingi ambavyo vinavyo kufanya wewe kuwa na mzigo kwa roho yako, na vinamfanya Mungu asiweze kuwa ndani ya roho yako, na vinampeleka mbali Roho Mtakatifu, sababu uchungu wa roho huo hautoki kwa Baba bali unatoka kwa Ibilisi. Kitu kingine ambacho tunaambiwa juu ya ufalme, juu ya mizigo hii, kuna mizigo mingi sana kama tulivyosema, kuna mizigo ya kukufuru. Acheni kukufuru ndugu zangu, acheni kukufuru watu wa Mungu, acheni kukufuru. Acha kukufuru, kwa sababu kukufuru pia ni mzigo. Ikiwa unakufuru, mzigo huu ulete kwa Yesu Kristo aweze kupumzisha. Kuna wale ambao wanafanya dhambi mbalimbali za kila aina, za kuiba. Hiyo ni mzigo. Kuiba ni mzigo. Yesu anataka wale wote wanaoiba waje kwake awapumzishe na mizigo hii. Kuna njia nyingi za kuiba. Kuna wale ambao wanaiba wakibomoa nyumba za watu. Kuna wale ambao wanaiba wakitumia ujanja kwa kuwakorofia watu. Hiyo ni mzigo ambao uko nayo, Yesu anakuhitaji. Kuna wale ambao wanaiba kwa njia za rushwa. Rushwa ni mzigo. Yesu anahitaji akupumzishe kwa mzigo huu wa rushwa, sababu mzigo huu unakupeleka jehanamu. Mzigo huu unakupeleka jehanamu ndani kwenye ziwa la moto. Rushwa ni mbaya. Kuna wale ambao wana mizigo ya ushoga. Washoga Yesu Kristo anawahitaji awapumzishe mizigo hii, kwa sababu usipopumzishwa mzigo huu unaelekea kwenye ziwa la moto. Haijalishi cheo gani uko nacho, kama hivyo ninavyosema, pumzi yako iko mikononi mwake. Hakuna mtu yote wa kujivuna. Hata kujivuna ni mzigo, mzigo wa majivuno. Yesu anahitaji wale watu wanao jana majivuno, mizigo ya majivuno, waje kwake ili aweze kuwapumzisha. Kwenye Nuru TV tunasema ukweli, tena ukweli wa neno la Mungu. Na tunaposema ukweli wa neno la Mungu, basi usifanye moyo wako mgumu, kwa sababu ukifanya moyo wako mgumu, basi utakuwa umejihukumu mwenyewe, Hukumu yako unajua ni nini? Unajua ni wapi utaelekea ikiwa haumheshimu Mungu, ikiwa wewe haufuate Yesu Kristo mahali pote anaenda, kwa sababu alituambia atakuwa pamoja na sisi hadi mwisho wa kazi ulimwenguni hapa. Ndugu yangu, kuna mizigo nyingi. Kuna mizigo nyingi. Kuna watu ambao wanafanya dhambi na wanaficha dhambi hizo. Hiyo ni mizigo ambayo inajaa ndani ya roho zao. Yesu anahitaji watu wanaficha dhambi kuungama dhambi hizi. Ungameni dhambi zenu, Yesu awapumzishe, kwa sababu hiyo ndiyo iliyomleta ulimwenguni. Watu walikuwa wamejaa dhambi na walikuwa wameelekea kwenye hili ziwa la moto ambalo linawaka milele. Lakini Baba, asante kwa huruma uliotusikilia huruma sisi ambao tulikuwa wenye dhambi. Na kuna watu ambao bado sahihi hawana imani. Hiyo pia ni mzigo. Mungu hataki watu ambao hawana imani. Kuna watu ambao wanaojiita wenye dhambi na maisha kuokoka. Hiyo pia ni mzigo. Kama umeokoka, umekubali Yesu Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale lazima yasauliwe na uitwe kiumbe kipya na utembee kama mwana. Tembee kufuatana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu wana wa Mungu hawafanyi dhambi tena. Kwa sababu gani hawafanyi dhambi tena? Ni kwa sababu wana Roho Mtakatifu, na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hafanyi dhambi. Unaweza fanya makosa, na hiyo makosa kama umefanyia ndugu yako unaweza kumuomba msamaha, lakini dhambi tumesamehewa mara moja tu. Si kama Agano la Kale watu walikuwa wakichinja mnyama siku kwa siku ili dhambi zao ziondolewe tena zirudi, ziondolewe, zirudi, ziondolewe. Hapana, Yesu Kristo alikuja kuondoa dhambi mara moja tu. Kama umefanya dhambi, wewe ni wa Ibilisi. Yesu anakuhitaji, anahitaji mzigo huo ili akupumzishe. Na kama wewe umeokolewa, umemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wako, wewe ni wa Mungu. Karibu ndani ya ufalme wa Baba. Utaitwa mwana na utatembea kama mwana wa Mungu, na utaacha kufanya dhambi, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwezesha. Unapofanya dhambi, hapo wewe si mwana wa Mungu tena, bali umeitwa mwana wa Ibilisi. Ni maandiko, na yeyote anayetaka kujua yanaandikwa wapi, nitamweleza. Niandikie, nitakueleza. Mtakuwa mkipata WhatsApp yangu. Yeyote anataka niandikia anaweza niandikia. Yeyote ambaye anataka kuuliza anaweza uliza. Yeyote ana swali, yeyote ana mahitaji yote anayaleta, tunayaombea. Mimi na wenzetu ambao tuliwaza juu ya kusaidia wenzetu wengine ndani ya dini mbalimbali, si dini moja tu bali dini zote, tunaombea watu kwa bure. Na haijalishi una mahitaji gani, Mungu ni mkuu kuliko kila hitaji unaweza kuwa uko nayo. Mizigo ikishaondolewa ndani yako, Mungu atashughulikia ingine yote. Hii mizigo nasema ni mizigo midogo. Kuna mizigo ya kiburi. Mtu mwenye kiburi anaelekea kwenye ziwa la moto. Kiburi hii inaelekeza mtu kwenye ziwa la moto. Yesu anahitaji wenye kiburi waje kwake ili awapumzishe. Yesu anahitaji wale ambao hawawaheshimu baba zao na mama zao, kwa sababu hiyo ni amri. Mungu alisema kwamba muwaheshimu, tuwaheshimu baba zetu na mama zetu.
Kama una mzigo huu wa kutoheshimu baba na mama, Yesu anakuhitaji ili akupumzishe. Uje kwa Yesu akupumzishe mzigo huu. Ikiwa una mzigo wa kujipendelea, wa ubinafsi, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji ili akupumzishe, kwa sababu hiyo ndiyo sheria yake, hiyo ndiyo amri yake. Akisema kitu ukija anakifanya. Yeye ni mwaminifu sana na anasaidia wakati wote ule ambapo unakuja kwake. Tunataka sana kusikiliza juu ya habari za pesa, kusikiliza juu ya habari za utajiri. Vyote ni vya Mungu. Kila kitu ni ya Mungu. Wakati Mungu anataka anaweza kufanyia vile anataka kufanyia. Na wakati pia tunamuomba ndani ya mapenzi yake anatufanyia vile tunamuomba. Na kuna vingine tunaweza muomba hatafanya kwa sababu si mapenzi yake. Wale watu ambao wana mizigo ya kupaka watu mafuta, kupaka watu mafuta, kuwamwangia maji, kuwapa chumvi, hiyo ni mizigo. Muje kwa Yesu awapumzishe. Hiyo ni mizigo ambayo inawajana mnayapeleka kwa watu wengine. Mizigo ya uchawi. Enyi wachawi wale ambao wako ndani ya dini, wachawi ambao hawajaokoka, nyinyi nyote Yesu anawahitaji. Mizigo hiyo muilete kwa Yesu apumzishe, kwa sababu anasema ya kwamba anahitaji watu wenye mizigo, wanaotaabika na mizigo. Msiweke dhambi zenu ndani ya roho zenu siku nyingi, zinabaki huko, zinabaki huko hadi wakati utakuwa kaburini. Hapana. Mungu ni Mungu wa watu walio hai. Wakati uko bado hai ni wakati wa kuungama dhambi zako na kuja kwa Yesu Kristo. Ni wakati wa kutayarisha kuja kwa Yesu Kristo. Tafadhali ndugu zangu, msikilize haya kwa makini, si kusema sema tu. Ndugu zangu ambao mnaotafuta uchawi kwa kuimarisha business zenu ndani ya makanisa na mahali pengine, tafadhali mlete mizigo hii kwa Yesu Kristo apumzishe. Mlete mizigo hii, Yesu atawapumzisha. Haijalishi ni nini mlioyafanya, Yesu anaweza kuwapumzisha kwa sababu anawasamehe wenye dhambi wote. Na mtu yeyote ambaye anamjua Mungu kweli kweli hawezi kumwendea ibilisi ama kumwendea mchawi au mganga wa kienyeji ili aweze kumupa nguvu za kuongoza kanisa ama nguvu za kupaka watu mafuta, kuangusha watu na vitu mbalimbali, kwa kuwaogopesha na kuwafanya waweze kusikia kama wewe ni nabii kutoka kwa Mungu. Hapana, kuna vitu vile ambavyo Mungu anataka kuleta ndani ya maisha yako ndugu yangu. Nazungumza na mtu ambaye anafanya hivi vitu. Haijalishi wewe ni nani ama unafanya kitu gani, ni wakati wako, kwa sababu Yesu anahitaji watu ambao atapumzisha mizigo hii. Yesu anahitaji ili apumzishe roho zenu. Mizigo hii Yesu anahitaji mizigo yenu muilete kwake na muungame mbele za watu, muwaonyeshe mnayoyafanya na mlioyafanya. Mungu atawasamehe. Msiseme Mungu hawezi kuwasamehe, anaweza kuwasamehe. Mumefanya yale mlioyafanya yanatosha. Mali haya mnayotafuta kwa ulimwengu huu yataisha. Kuna wakati yatasimama, yataisha. Sifa hizi mnazozitafutia kwa ulimwengu huu, kuna wakati ambapo vyote vitaisha. Tamaa hizi ambazo mko nazo za kutetemekesha ulimwengu wote, kuna wakati hivi vyote vitaisha. Basi ndugu yangu, nafikiri hautaki kwenda katika jehanamu.
Nafikiri hauhitaji kwenda huko. Ni chaguo nzuri kuwa katika ufalme wa Baba. Ni chaguo nzuri kumwamini Yesu Kristo kwa kweli. Ni chaguo nzuri. Yesu ana nguvu kupita hizi nguvu za uchawi mnazozitumia. Yesu ana uweza wote na mamlaka yote. Na kwa ajili ya hayo mnaalikwa nyote mnaofanya hivi vitu vya maji na vitu vya mafuta na vitu vya chumvi na vitu mbalimbali vya kulisha watu majani na mambo mengine kadha wa kadha. Na waalika nyinyi wote muje kwa Yesu Kristo na hii mizigo yenu apumzishe mu jina la Yesu Kristo. Baba, naombea hawa watu wote ambao wamesikia juu ya mizigo hii ambayo inawalemea. Najua siwezi kumaliza mizigo ambayo inayojaa roho za watu, lakini watu wote ambao wanasikiliza na mizigo ingine hiyo yote ambayo sikusema, lakini wanajua na mizigo hiyo, Baba waguse roho zao zisipotee, bali roho zao zipate uzima wa milele. Kumwendea mfumu na wewe ni Mkristo, kumwendea mganga wa kienyeji na wewe ni Mkristo, hiyo ni mzigo unahitaji kuokolewa na Baba. Mnaohitaji Yesu Kristo. Baba, hao watu wafungue roho zao, wajue uweza na nguvu zako. Basi Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, ni kitu gani kinaweza kumshinda? Watu wale wanahitaji wanafurahia sana ukiwaambia, oh, nyinyi mtakuwa matajiri, nyinyi mtaenda Marekani, nyinyi mtaenda Ulaya, nyinyi mtakuwa na vitu hivi, nyinyi mtakuwa na magari, mtakuwa na vijumba, mtakuwa na mashamba, mtakuwa na vitu. Hiyo ndio mahubiri watu wanafurahia. Hapana. Hivyo ni vitu vya ulimwengu vinaweza patikana wakati wote na vinaweza kuwa vipatikane na tunaishi, kwa sababu kuishi ndani ya Kristo kunafaa sana kuliko mali ya ulimwengu huu, kunafaa sana kuliko kila kitu ndani ya ulimwengu huu. Lazima tujue hiyo, na tusipojua hiyo tutakuwa tuna haribu maisha yetu, kwa sababu maisha yetu si juu ya vitu vya ulimwengu. Vitu hivi tulivipewa na Baba, na Baba anaweza kuvichukua tena. Sababu ukiwa unaishi ndio kitu kikubwa sana na ambacho kina maana kwako. Sasa ikiwa hauishi, vitu hivyo vitakusaidia nini? Tumeona watu wangapi wenye vyeo ambao wanapita tu wanakufa wanaenda. Tumeona watu wangapi ambao wenye mali mengi wanakufa wanaenda. Tumeona watu wangapi wanakuja na wanapendwa na watu sana, wana sifa nyingi sana, lakini wanapita wanaenda. Mali hayo yanabaki tu kwa familia zao na mali nyingine yanapigwa tanji na serikali. Kuna mali mengi ambayo yamepotelea huku na huku, watu wameyapoteza kwa sababu hawataka kuleta mizigo hii kwa Yesu. Si mbaya kuwa na mali, si mbaya kuwa na shamba, si mbaya kuwa na majumba, si mbaya kuwa na magari, si mbaya, sijasema ni mbaya, lakini hivyo vitu visiwe ni vitu ambavyo vitafanywa kuwa kipaumbele, si vitu ambavyo vitawekwa mbele sana ili watu waweze kutia roho zao kwa mali ya ulimwengu. Tukumbuke ya kwamba hayo yote yanawarudisha watu nyuma, hawaendelee kwa sababu wanafundishwa juu ya hayo. Tunaweza kuwafundisha watu kujiendelesha maisha, tunaweza kufundisha watu kutumika, tunaweza kufundisha watu kufanya biashara, lakini kama tulialikwa na tuliitwa na Mungu, tuwafundishe vyote, lakini tusifundishe watu kitu kimoja siku kwa siku, tunafundisha kitu kimoja. Na hivyo vitu ndio vinatuma watu wengi roho zao zote zinaelekea kwenye mali, sababu Ibilisi hiyo ndio analeta ili aweze kupeleka watu mbali na Mungu. Na Mungu naye anataka watu waweze kumtumainia mwenyewe, na vingine vyote tutazidishiwa. Ndivyo amesema. Amesema utafute ufalme wake wa mbinguni na vingine vyote tutazidishiwa. Basi tusipofanya hivyo tunaelekea wapi ndugu zangu? Tusipofanya hivyo kweli tunafuata neno la Mungu? Mbona hata kutuamini neno la Mungu pia ni makosa. Basi Mungu awasamehe sana.
Mungu awasamehe sana kwa sababu ya haya yote ambayo mlioyafanya, enyi viongozi, ndugu zangu, enyi viongozi wenzangu, yale ambayo mlioyafanya, mlioyapanga kwa kuwapoteza watu, Mungu awasamehe. Mizigo hii inahitajika kuja kwa Yesu ili muweze kupeleka kanisa katika njia ya kweli. Kuna mambo mengine ambayo yanafanya hata wale ambao wangeokoka hawaokoki kwa sababu wameshaona kanisa limeingiliwa sana kidunia. Kidunia kimeingia sana ndani ya kanisa, na hivyo vinafanya watu wengi hawaokoki tena. Kanisa aliwahubirie maskini tena, naenda kuwatafuta matajiri wale ambao wataleta sadaka. Kanisa aliwahubirie tena watu ambao wale ambao wanahitaji kwenda kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Kanisa alihubirie tena watu ukweli, kuwajulisha kama dhambi ni mbaya, kwa sababu ya kuepuka wasipoteze watu ambao wanaowasapoti katika makanisa, katika biashara zao. Basi hii iwe ni kitu ambacho kitatusaidia sote. Tuepukane na kutafuta mali ya ulimwengu, tutafute roho za watu, tulete roho za watu nyingi kwa Yesu Kristo. Acha watu waweze kufunuliwa hii ukweli, wajue ukweli na ukweli uweze kuwafanya kuwa huru. Watu ambao wanamuomba Mungu waendelee kumuomba Mungu kwa kweli na kwa haki. Msimuombe Mungu na tamaa, msimuombe Mungu kwa kutaka pesa, msiombe watu pesa kwa kuwaombea. Hiyo ni makosa, ni mzigo. Mlete hiyo mizigo kwa Yesu aipumzishe, kwa sababu hakuna mahali ambapo tunaona tuliambiwa kwamba tuwaombe watu pesa mbele ya kuwaombea. Hakuna hicho kitu. Watu wanaombewa kwa bure. Mungu Baba, ukumbuke hawa watu ambao wanapotezwa nao waweze kujua ukweli, wasipotelee ndani ya hii mahali ambapo wanapotelea. Ikiwa viongozi watakuwa na mioyo migumu kama ya Farao, basi hao watu watoe mahali hapo kama vilivyotoa wana wa Israeli Misri ndani ya utumwa, kwa sababu hii pia nayo inaonekana ni utumwa. Wanabaki ndani ya utumwa siku kwa siku. Maandiko yanatuambia tuweze kuwahubiria watu mataifa yote. Sasa nani atahubiria mataifa na mnafunga funga watu mahali moja, mkiwafanya kuwa biashara zenu? Angalisho kwenu wenye viongozi, msije mkapata laana mbele za Mungu. Mungu wetu ambaye ni Mungu mkuu ana uwezo wa kubadilisha maisha ya kila mtu, kwa sababu kila mtu iko mikononi mwake. Yeye mwenyewe ana uwezo wa kubadilisha kila mtu kufuatana vile alivyopanga mwenyewe. Si sisi ambao tunajipangia, bali ni yeye ndiye anatupangia. Na ikiwa ni yeye ndiye anatupangia, basi kwa nini tusifanye kwanza? Basi tutumikie kwanza ufalme wake, kama vile maandiko yanavyotuambia kwamba tutafute kwanza ufalme wake na mengine yote tutazidishiwa. Basi acheni Roho wa Mungu awaongoze. Msipoongozwa na Roho wa Mungu hamwezi kuweza kitu jambo lolote, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anatuwezesha sote. Hakuna kitu cha kujivunia, hakuna akili tunaweza kujivunia, hakuna elimu tunaweza kujivunia. Ni Roho wa Mungu ndiye anatuwezesha. Hivi vitu si vitu vya elimu, si vitu vya shule, si vitu ambavyo vinaelekeana na kitu chochote kia ulimwengu huu, bali vitu vya mbinguni, vitu ambavyo vinajaa uweza na mamlaka ya Baba. Yeye akifanya kile anafanya anakifanya. Haijalishi wewe ni mtu gani ama mtu wa kiasi gani, ama mtu mrefu, mfupi, mwembamba, mnene. Yeye anafanya kile anataka kwa mtu yeyote ule. Roho wa Mungu akija ndani yako anawasha moto wake ndani, moto wa Baba ndani yako, unafanya kile Baba anataka. Si wewe ndiye unafanya kile unataka, bali unafanya kile Baba anataka. Na usipokifanya hicho, basi laana inakuja juu yako. Na ndio maana unaona watu wengi wameisha hata kuchanganyikiwa, wajua wafanye tena kitu gani, na ndio wanaanza sasa kuchanganyikisha watu wengine. Msiwachanganyikishe watu, mlete watu kwa Yesu Kristo. Roho za watu zije kwa Yesu Kristo, watu wawe wengi ndani ya ufalme wa Baba, watu wawe wengi ili waweze kuhubiri Injili huku na huku, sababu Ni neno la Mungu, lazima litimilike. Hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kusimamisha neno la Mungu. Hakuna mtu yeyote anaweza kusimamisha mpango wa Mungu. Haijalishi wewe ni nani, hawezi kubadilisha mpango wa Mungu, hapana. Haijalishi wewe ni kiongozi gani, hawezi kubadilisha mpango wa Mungu, kwa sababu hata wewe mwenyewe mikononi mwa Mungu nafsi yako iko hapo, roho yako iko hapo. Sasa tufanye angalisho sana, tusizibie kazi ya Mungu tuendelea. Tusifunge funge kazi ya Mungu ili siweze, tusiweke vizuizo barabarani ili kazi ya Mungu isiendelee. Tuachilie kazi ya Mungu endelee, kwa sababu hii ni amri ya Mungu. Tuachilie kazi ya Mungu endelee. Tuachilie roho zetu ili kazi ya Mungu iendelee ndani ya roho zetu. Tuachilie roho zetu ili roho wa Mungu aweze kuingia ndani. Tulete hii mizigo mizito kwa Yesu Kristo, naye atatupumuzisha. Tulete hii mizigo mizito kwa Yesu Kristo, naye ataondoa vyote ambavyo vinavyojaa ndani, kwa sababu yale yote ambayo yanaitwa mzigo mzito ni vitu ambavyo vinapeleka watu katika ziwa la moto. Lakini ukipumuzishwa utaitwa mwana wa Mungu na utakuwa ndani ya ufalme wa Baba, kwa sababu ufalme wa Baba wale ambao wanaingia ndani ni watakatifu tu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza ingia ndani, ni watakatifu tu ndio wanaingia ndani, wana wake ni watakatifu. Na usipotaka kuingia ndani ya huu utakatifu, ndani ya huu ufalme wa Baba, basi umeisha kuchagulia kwenda kwenye ziwa la moto. Hapa hakuna kitu cha kusema umehukumiwa, hakuna kitu cha kusema wamekuhukumu. Kila mtu anachagua njia ambayo anayoyataka. Ikiwa umeamua kufuata Baba, umfuate Baba na roho yako yote na akili yako yote na nguvu zako zote, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ufalme wa Mungu wenye nguvu ndio wataingia ndani. Ikiwa ni wenye nguvu ambao wataingia ndani, kusema kwamba lazima kutaonekana nguvu ambazo unatumia ili uweze kuvumilia na uweze pia kufuata maagizo ya Baba. Sababu usipo kufuata maagizo ya Baba, usipofuata mashauri yake, hawezi kustahimili. Lazima ufuate mashauri ya Baba ili uweze kustahimili. Dunia hii ina vitu vingi. Tamaa ya miili iko ndani, tamaa ya mali ya ulimwengu iko ndani. Haya ndiyo inajaa sana katika roho za watu kwa wakati huu. Hata wanaua watu wanaua wengine kwa sababu ya mali ya ulimwengu huu. Wanauana sana, watu wanauana sana kwa sababu ya mali. Tamaa za ulimwengu huu, tamaa za miili hii, miili ambayo itapelekwa ndani ya udongo ninaoza, lakini unaipatia kipaumbele, unaacha kufuata kazi ya Mungu. Mungu asamee watu wake, kwa sababu hii tungelijua kwamba raha yote iko ndani ya Mungu, hatungeliweka haya mambo yote mbele. Raha iko ndani ya kazi ya Mungu. Hata kama mna mateso, mateso yetu tunayapata ndani ni raha, kwa sababu sisi tunajua ya kwamba baada ya haya tutakuwa tena na mengine. Baada ya haya tutakuwa tena nafasi nyingine. Baada ya mateso tunayaona tutapanguzwa machozi na Baba. Baada ya machozi ya haya tutakuwa tulilia ulimwenguni, tutapanguzwa. Baba mwenyewe atachukua kitambaa, atatupanguza machozi hayo. Basi ikiwa roho yako haitakuwa ngumu, na kualika uje kwa Yesu akusamee kwa siku ya leo, na kualika uje kwa Yesu ungame dhambi zako ili aweze kuponya roho yako, aponye nafsi yako na mwili wako. Na kualika uje kwa Yesu ili aweze kuponya maisha yako yote na kila vitu vyote vyako aviponye, kwa sababu Yesu tu ndiye anauweza. Yesu tu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia ingine ambayo inayokupeleka mbinguni usipopitia ndani ya Yesu Kristo. Hakuna mtu mwingine anaweza kukupeleka mbinguni usipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo uwasamehe hawa watu ambao Wanakukubali kwa hii siku ya leo. Yesu Kristo uponye magonjwa yao. Yesu Kristo uponye familia zao. Yesu Kristo uondoe umaskini ndani ya maisha yao. Yesu Kristo uondoe kila vitu vyote vinavyowarudisha nyuma katika maisha yao. Yesu Kristo uondoe uchungu ndani ya roho zao. Yesu Kristo uondoe kila vitu vyote ambavyo Ibilisi alivyoweka ndani ya barabara ya maisha yao. Ikiwa wamekukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, basi Baba wafanye kuwa viumbe vipya, waweze kuondolewa katika ulimwengu wa giza na majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima, waitwe wana wa Mungu, na wote waweze kushangilia na kufurahia ndani ya ufalme wa Baba. Basi Mungu aweze kuwasaidia na kuwaweka huru, kwa sababu Mungu tu ndiye ana uwezo wa kusamehe na Mungu tu ndiye ana uwezo wa kufanya mtu kuwa huru. Ndio maana anahitaji watu walete mizigo kwake. Basi amani ya Yesu Kristo iwe pamoja na nyinyi. Amina.